Leo tuko kwenye wiki ya elimu, ujuzi na ubunifu inayofanyika hapa kwenye viwanja vya Popatilali, ambapo tutakutana na ndugu yetu Po ambaye yeye amebuni mfumo ambao utarahisisha shughuli mbalimbali kama ukiwa unahitaji MC, ukiwa unahitaji matenti na vitu vingine vingi. Yeye atatueleza kiundani zaidi nini kilichomsukuma zaidi kugundua ama kubuni mfumo huo. Po, inakuwaje?
I say fresh brother.
Mission vipi?
Good kabisa I say.
Tueleze bana, nini ambacho kilipelekea wewe kubuni huu mfumo?
I say changamoto kubwa ambayo ilinipelekea mpaka kuja na hii bunifu au na huu ujuzi ni nakumbuka mama yangu alikuwa anamfanyia harusi dada yangu ambaye ni mtoto wa 4 kuzaliwa. Kipindi cha harusi mamangu alichukua muda sana na walikaa karibia kamati 4 tofauti kwa ajili ya kuwezesha hiyo harusi. Sasa kile kitu kilikuwa kinaniumiza sana kwa sababu namuona mama anakuwa yuko very stressed, afanye kazi muda wote anawaza harusi, nita access wapi hiki kitu, hiki kitu nita access wapi na kitakaa hapa. Lawama zinakuwa nyingi, migogoro kwenye familia kwa sababu ya harusi. Kwa hiyo nikaona mimi kama kijana lazima nije na tatuzi hizi ambazo zitasaidia jamii kwa ujumla. Watanzania wote watasaidiwa kupitia hii bunifu yangu. Nikakaa chini, nikagenerate idea ambayo mpaka sasa hivi bado niko naitengeneza na ipo inaendelea.
Idea yako inahusiana na nini zaidi?
Idea yangu niliipa kwa jina la inaitwa Tausi Vendors. Hiyo idea ni inadili na masuala ya events. Events maana ya kwamba mimi kama Tausi Vendors ninachokifanya ni nakuja na mfumo wa kitehama au mfumo wa kiteknolojia kwa maana ya online platform kumwezesha sasa yule vendors, mtu wa catering services, mtu wa photographer, wale wanao haya magari, wanaotoa halls kwa maana ya ukumbi, watu wa kila aina ambao wanatoa huduma za tents, watu wa usafi, kwa ajili ya kuja kujisajili kwenye mfumo wangu, ma MC, videographers kwa ajili ya kuja kujisajili kwenye mfumo wangu ili kurahisisha sasa kwamba wale wateja au wale watu ambao wanapitia changamoto kubwa kwamba tutatoa wapi hiki kitu, tutapata wapi hiki kitu, tunawarahisishia kupitia hii hub ambayo mimi nimeconnect hawa watu na kwa ajili ya kuwa connect wao. Kwa nimekuja nikatengeneza huo mfumo ambao unaitwa kwa Tausi Vendors. Huo mfumo sasa unamrahisishia mteja. Uko sehemu yoyote ile Tanzania, una uwezo wa kupata huduma zote kupitia Tausi Vendors.
Kwa ambaye anataka, kwa MC ambaye anataka kujisajili, labda yeye anafaidika vipi na wewe unafaidika vipi kwa kuwaunganisha hawa wote sehemu moja?
Asante. Huo mfumo una kipengele kinachoitwa vendors registration. Hawa MCs au vendors wowote wale wanakuja kwenye mfumo kwa kujisajili. Mimi nanufaika, kwanza nianze mimi Tausi nanufaikaje? Mimi kama Tausi Vendors nanufaika na zile tozo ambazo nitamtoza yule vendors za kwanza za mwanzo kwa ajili ya kujisajili kwenye mfumo. Unapokuja kwa mara ya kwanza kujisajili kwenye mfumo wangu, ninakutoza tozo ambazo ni kiasi cha kawaida kutokana na huduma ambayo unatoa wewe. Sasa yeye ananufaidika na nini? Faida ya kwanza atakayoenda kuipata yeye kama vendors ni kutangazwa. Anaweza kasema maybe mimi ni photographer, napatikana mkoa wa Kilimanjaro. Sasa mimi kama Tausi Vendors siko tu Dar es Salaam, siko tu Mtwara, niko nadhani Tanzania nzima. Ninachokifanya mimi ni kumlink sasa. Anaweza katokea mteja labda yuko Morogoro. Sasa wale MCs ambao wanakuwa around Morogoro, wale watoa huduma ambao wanakuwa around Morogoro wanapata hizi opportunity, lakini sio wa Morogoro tu, ina depend na hiyo huduma ya ambayo anahitaji mteja wangu. Kwa hiyo nadhani huduma, faida ya kwanza naenda kuipata huyu mtoa huduma kubwa kabisa, anatangazwa na anapata opportunity kupitia hiyo platform yangu.
Wazo lako ulivyolishirikisha nyumbani, labda kwa upande wa familia, familia ilipokeaje wazo lako?
Kwanza napenda kushukuru kwanza uongozi wa chuo changu kabla sijaenda kwenye familia. Chuo changu Tanzania Institute of Accountants kimenilea vizuri kupitia kitengo chake kinachoitwa Career Development Program kikiongozwa na Mr. Emmanuel Matonya. Ametulea vizuri katika kulea hizi bunifu zetu ambazo sisi vijana tunakuja nazo tukiwa chuoni. Wamezilea na kuzikuza. Pia sasa pia napenda kumshukuru Mr. Constantine ambaye alikuwa ni coordinator wangu wa Career Development katika kampasi yangu ya Mtwara. Wamekuwa na mimi kuhakikisha kwamba ili wazo la ubunifu linaweza kufanya kazi vizuri na linaweza kutuingizia kipato nje ya haya masomo ambayo tunayasoma sisi darasani tuweze kunufaika. Kwa hiyo nashukuru sana uongozi wa chuo. Pia nashukuru sana awamu ya sita ya Mama Samia kuweza kutufikisha hapa au kutupa uongozi mzuri wa chuo ambao unatufanya tunanufaika tukiwa na mawazo yetu kuja hapa chuoni.
Kwa hiyo chuo namba moja nakishukuru sana, namba mbili pia familia wamekuwa wakinisupport pale ninapokuwa nahitaji support, kwa sababu ni vitu ambavyo vinawakumba Watanzania na ni changamoto nyingi. Watu wanaumiza vichwa jinsi gani wanaweza kudesign events zao na zikaenda. Sisi kama Tausi tumekuja kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Ile stress ya kwamba siku na kamati nakuja, hatuhitaji mambo hayo. Yeye anatangaza dau, nahitaji package fulani na hela fulani. Kupitia sisi Tausi Vendors na timu yetu kwa ujumla tutakaa na tutachakata na itakuwa jambo zuri kabisa.